Na tukisonga mbele ni kwamba huku Wakenya kote nchini wakiendelea kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, wakazi kaunti ya Uasin Gishu wanakotokea Rais William Ruto pia wanalalama. Mjini Eldoret, wakazi wanamtaka Ruto kuwa mwenye huruma na kupunguza ushuru mkubwa ulioelekezwa Wakenya ili kupunguza gharama ya maisha. Akigusia swala hilo, askofu mkuu wa kanisa la CITAM Kalisto Dede ametaka serikali kushughulikia akisema kuwa sio jambo la busara serikali kuwatoza Wakenya ushuru mwingi ilhali wanaendelea kuteseka. Ripota wetu Alice Diana na taarifa hiyo.
Baadhi ya wakazi wa Eldoret kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambako ndiko nyumbani kwa Rais William Ruto wameelezea kughadhabishwa kwao na kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha humu nchini. Sheila Korir ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya ni mmoja wa Wakenya ambaye alidhani maisha yangekuwa bora baada ya Rais William Ruto kuchukua usukani.
Washavuna mahindi, so watu wameenda kuchukua mahindi.
Hata hivyo, Sheila amelazimika kusitisha masomo yake kwa muda kufuatia hali ngumu ya maisha na sasa anafanya kazi ya kuuza dukani ili atafute karo ya kurejea shuleni.
School fees hakuna, so nimeona tu kuliko niende nyumbani, wacha tu nika hustle kidogo tao, at least niekeweke kidogo hata mimi niongeze kwa school fees, rent pia, chakula ya cost of living sahi Eldoret, it is not giving. Ku afford chakula imekuwa shida, hata unaona youth wa hii area wana idle, so unapata hata wizi imekuwa mingi. Kuna hata idlers wamekuwa wengi sana, unapata wanaenda, they are dealing with drugs. Yani kama wameona tu maisha imekuwa ngumu, there is no otherwise to do.
Wycliffe Agesa ambaye anafanya kazi ya ujenzi katika mji wa Eldoret anasema kazi hiyo kwa sasa imekuwa ngumu zaidi ikilinganishwa na hapo awali, kwani mshahara anaolipwa haukimu mahitaji ya familia yake kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu.
Sasa tunaona maisha imekuwa ngumu sana, sasa hata tunashindwa tunaelekea wapi. Juu kama kitu hapo awali tulikuwa tunapewa 1000 hiyo, juu mshahara yetu haijawahi panda, haijawahi shuka, ni vile vile tu tulianza nao na ndivyo imebaki hivyo hivyo. Ilikuwa inatusaidia, unaweza lipa nyumba, unaweza ukiwa na familia, unaweza mahitaji ya watoto kwa shule nini. Lakini saa hii imekuwa ngumu sana, haiwezekani. Hata watoto saa hii wanafukuzwa. Sisi wana jua kali tunateseka sana. Watoto saa hii wanakaa kwa milango. Juu ukisema ulipe school fees, itaonekana sasa hiyo watoto watakula kwa nyumba, watalala njaa.
Agesa pamoja na Ibrahim Nyango ambaye anafanya kazi ya bodaboda wanasema kuwa Rais William Ruto amefeli kutimiza ahadi nyingi alizowaahidi Wakenya ikiwemo kupunguza gharama ya maisha.
Zile ahadi walitupea wakifanya kampeni, tulikuwa na imani nao na tukawapa kura kabisa kwa imani, tukafikiria labda maisha itabadilika, lakini ndio imekuwa ngumu zaidi. Sasa ile ahadi zenye walitupea vijana ati mahustlers nini, tuna benefit, hakuna chenye tuna benefit saa hizi.
Saizi ukiona sasa watu kama boda sisi tumefinywa, tumefinywa huko chini kabisa, hatuna mahali pa kupumulia saizi. Saizi maisha ni ngumu, venye waliongeza hiyo mafuta. Ruto, nakwambia please, umetuangaiza bro. Venye ulikuwa unafanya siasa zako, ulikuwa unaanzia mtu wa boda boda, alafu unaenda mtu wa mama mboga, lakini saa hizi bottom up saa hizi bana inakuja juu, inatufinya huku chini sana. Hata kama serikali tuko ndani, umetufinya brother, ndugu yangu, punguza bwana. Angalia watu wenye wako chini, msikuwe huko juu mnajiongezea mshahara. Sisi wengine hapa tunajitegemea tu, boda boda ndo kila kitu kwetu. Sasa ukituletea ya stima, hata charging place ya Eldoret hakuna, hata wameinstall wapi mahali pa kucharge pikipiki. Na stima ndo hii tena wanasema wanapanda bei. Maisha bwana ni ngumu saa hii.
Huku Wakenya wakiendelea kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, Askofu mkuu wa kanisa la CITAM Kalisto Odede ametoa wito kwa serikali kuwa makini na hali ngumu ambayo Wakenya wanapitia kabla ya kupandisha bei ya bidhaa muhimu kama vile mafuta na kuwatoza ushuru zaidi.
The purchasing power of Kenyans has really gone down. And this has been attributed to lots of things. This has been attributed to economic recovery after COVID-19. It has been attributed to The state of the world economy that's not only affecting Kenya, but as we look through this, I think part of it maybe one might say is actually attributed to the situation in Kenya, where we have taxes being introduced by the government, and not just taxes, but taxes that are constantly increasing in a state where what a person takes home right now, when you add all the taxes, the VAT, the tax on fuel, the tax, a person is almost getting to a stage where a half of their income is actually going to taxes. I think this is not something that we cannot change. We know the government may be hard pressed because of the debts that we are serving, but in spite of that, they need to be sensitive to the condition of the people, because if we are not sensitive to the condition of the people, we are actually killing the donkey by overloading it. And so there needs to be sensitivity to what people are going through.
Huku gharama ya maisha ikionekana kupanda kila kukicha, wakazi wa mji wa Eldoret sawia na Wakenya kote nchini wanatumai kuwa Rais William Ruto ataweza kushughulikia swala hili haraka iwezekanavyo katika mwaka wake wa pili uongozini. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mie ni Alice Diana.